Usiku huu, Africa Eye inafichua mtandao wa kibiashara ya ngono ambao unawalangua wanawake kutoka Afrika na kuwauza India.
The first day I went there, I looked and I saw so, so many girls.
Nilipokwenda huko mara ya kwanza, niliwaona wasichana wengi sana.
And what you do is you sit down and then a man has to come and choose.
Unachostahili kufanya ni kuketi na kusubiri mwanamume aje akuchague.
Kwa kutumia kamera za siri, tunamfichua mpangaji wa haya yote ambaye amejificha kwenye pazia la heshima.
We have evidence against you.
Tuna ushahidi dhidi yako.
We have evidence of you saying that you are going to process women, that they're going to come from Kenya to India for sex work.
Tuna ushahidi ukisema kuwa utatayarisha mwanamke, kuwa watakuja India kutoka Kenya kufanya kazi ya ngono.
Unaweza kunionyesha ushahidi huo?
Watu ambao wanawalangua wanawake hawa na kuwalazimisha kujiingiza katika utumwa wa ngono.
Vaa tu nguo nzuri unapoenda kufanya mapenzi na mteja wako.
Na wafanyikazi wa ngono kutoka Afrika ambao wanatumiwa tu kama bidhaa na ambao wanaishi na kufa bila kulindwa kabisa na sheria.
Maskini hakuwa amemaliza kulipa deni la mwajiri wake. Mwajiri akapigiwa simu.
Haya yote yamesemwa kupitia ushuhuda wa mwanamke mmoja jasiri, Grace, ambaye alilanguliwa India na kukubali kuwa mchunguzi wa siri wa Africa Eye.
Sitaki mtu yeyote yule apitie niliyoyapitia. Nataka kuukomesha uhayani huu.
Tunaingia katika mtandao huu ambao unawaleta wanawake India ili kuyatosheleza mahitaji ya wanaume wa Afrika. Jina langu ni Nyasha Kadandara, mwanahabari na mtayarishaji wa filamu. Nilitayarisha makala ya Africa Eye, Sex na The Sugar Daddy. Grace alikuwa mmoja wa wanawake walioangaziwa.
Mimi ni Grace. Mimi ni mwimbaji, mimi ni mwanamuziki, mimi ni mwanadensi, mimi pia ni mwigizaji.
I'm a singer, I'm a musician, I'm a dancer, I'm an actor. I want to
Ninataka kuwa maarufu na niwe na maisha mazuri.
What matters the most is
Kinachojalisha zaidi ni maisha ya usoni ya mwanangu.
I don't want her to go through what I went
Sitaki ayapitie niliyoyapitia.
Tamthilia hii ilichunguza hulka ya wanawake wachanga kutoka Kenya ambao wanatafuta wanaume wa kujichumia kipato ili kukidhi mahitaji yao ya kimaisha. Tamthilia ilipokuwa ikipeperushwa hewani, Grace alijipata kwenye msururu wa jumbe zenye kushawishi kwenye kundi moja la WhatsApp la marafiki. Walikuwa wanatafuta wanadensi na wahudumu wa kike kwa ajili ya watalii.
It was a WhatsApp and it was my friend's group.
Lilikuwa kundi la WhatsApp na lilikuwa kundi la rafiki zangu. Kwenye kundi hilo, wengi wetu walikuwa wanadensi, wanamitindo au wahusika kwenye video za mziki wa hip hop.
In that group, most of us were dancers, models or video vixens. So that girl posted in the group that she's looking for someone who is interested in working in India.
Hivyo msichana huyo aliweka kwenye kundi kuwa anamtafuta mtu ambaye anapania kufanya kazi India.
If you work in India, there's good money.
Ukifanya kazi India, kuna pesa nzuri. Baada ya miezi michache tu unapata shamba lako.
Within few months, you have your land. Hearing that good money, I went for it.
Niliposikia kuwa ni pesa nzuri, niliamua kwenda.
I decided, okay.
Niliamua sawa.
Grace aliunganishwa na mwanamke Mkenya huko India ambaye baadaye alikuwa mwajiri wake.
So she helped me get the passport and the visa and the air ticket.
Hivi alinisaidia kupata pasi ya usafiri na visa.
She sent me on email and then I came to India.
Tiketi ya ndege akanitumia kwenye barua pepe, kisha nikaja India.
Kwenye uwanja wa ndege New Delhi, Grace alipokelewa na mwanamke aliyejulikana kama Goldie, mwajiri katika sekta moja ya ukahaba. Alikwenda naye nyumbani kwake Govindpuri, kusini mwa Delhi. Sikuwa nimewasiliana na Grace kwa muda, lakini alipoijibu arafa yangu, nilihisi kuna jambo halikuwa sawa.
Hatudensi hapa, inatulazimu kulala na wanaume ili tuweze kulipa madeni.
Deni lako ni kiasi kipi?
Nina deni la rupi 270,000.
Una pasi yako au walikunyang'anya?
Wanayo pasi yangu. Kuna wasichana wengi hapa na wengi ni kutoka Kenya, wengine kutoka Tanzania na wengine kutoka Uganda.
Huna pasi? Deni la rupii 270,000, hizo ni kama dola 4,000.
Nilipania kwenda India kuchunguza jinsi wanawake kama Grace walivyokuwa wakiuzwa na kuingizwa kwenye biashara ya ngono. Nilikutana na Grace kwenye soko moja katika sehemu salama katika Delhi. Alitaka kufichua yale aliyokuwa akiyapitia kama onyo kwa wengine. Grace alitarajia kuwa atakuwa akifanya kazi na watalii.
You're receiving a tourist, you're showing them around.
Unampokea mtalii kisha unamwonyesha sehemu mbalimbali, nilielewa hivyo.
That's what I understood. But prostitution for me is something that I had said an X to.
Lakini ukahaba ndio jambo nilikuwa nimekataa katakata.
I was even telling, in my prayer, I was telling God, let it be the last thing I ever want to do in my life.
Hata nilikuwa nasema katika maombi, namwambia Mungu anijalie hilo liwe jambo la mwisho kulifanya maishani mwangu.
Grace alikubali kunasa filamu ya ufichuzi kisiri kuwaanika waovu katika uendelezaji wa dhuluma hii ya kimapenzi ambapo wanawake wananaswa, kuuzwa na hata kudhulumiwa.
Ni sawa, niko tayari kwenda.
Sawa sawa, hivyo ni sawa. Unaonekana kuwa na wasiwasi.
Nini? Naonekana kuwa na wasiwasi?
Ndiyo.
Niko sawa, niko sawa, niko sawa, sina neno.
Alianza kwa kutupeleka Govindpuri na katika ghorofa ambapo alichukuliwa alipowasili kwa mara ya kwanza. Danguro la Goldie. Kwa miezi 5, Grace aliishi kwenye chumba hiki akiwa na wanawake wengine wanne waliolanguliwa. Wanaume wangetembelea ghorofa hiyo kila siku.
Very many times we bring clients to the house or you go to hotels.
Mara nyingi tuliwaleta wateja nyumbani ama uende hotelini.
If one of us had a client in the room, the rest of us would sleep in the couch in the sitting room and wait for the one who is at the room to finish their stuff, and then we'd go back to sleep.
Mmoja wetu akiwa na mteja humu chumbani, wengine wetu tulilala kwenye kochi kwenye chumba cha mapokezi ili kusubiri wamalize shughuli yao kabla ya sisi kwenda kulala tena.
Hapa unamuona mteja akilipa kwa mmoja wa wanawake waliolanguliwa na Goldie. Kisha wanaondoka. Mkuu wa nyumba hii ni Goldie, mwanamke ambaye alimlangua Grace. Lakini hafanyi kazi peke yake.
Princess is my madam's sister.
Princess ni dadake mwajiri wangu.
It's like they are sisters because they've grown up together.
Wao ni kama madada kwa sababu wamekuwa pamoja, hivyo tunawaheshimu wote.
We respect the both of them.
Waajiri hawa wa Kenya, Goldie na Princess, waliongoza kila sehemu ya maisha ya Grace India. Hakuna kinachoelezea zaidi kuhusu maisha ya kudhulumiwa kwa Grace zaidi ya kitabu cha madeni ambapo aliandika malipo yake kwa Goldie.
It's the list of how I paid my debt and the amounts that I used to pay and dates that I used to pay.
Ni orodha ya namna nilivyolipa madeni yangu na kiasi na tarehe ambazo nilikuwa ninalipa.
If I give money, Princess writes, Goldie writes.
Nikipeana pesa, Princess anaandika, Goldie anaandika, kila mmoja anaandika.
Everybody writes.
Ni rekodi za malipo ambayo Goldie anadai alitumia kumleta Grace India.
Let's say I've given 3,000 today.
Tuseme kwa mfano nimepeana 3,000 leo, ninaandika 3,000, Princess anaandika 3,000, Goldie anaandika 3,000.
I write 3,000, Princess writes 3,000, Goldie writes 3,000. When I look at all these numbers, I remember
Nikiziangalia idadi hizi zote, ninakumbuka wanaume niliolala nao.
the guys that I went with.
Ni kama ninamkumbuka kila mmoja wao.
I can even like almost remember all of them. Just by looking at this book like this, it just reminds me of everybody.
Kwa kukiangalia hiki kitabu, kinanikumbusha kila mmoja.
Mteja wa kwanza ambaye nilimpata alinifanya kuchukia India.
Hate India. He's even now
Hata sasa ananitisha kuwa atanipiga.
He wants to give
Anataka kunipa 500 badala ya 1000. Hata aliniumiza. Hivyo
Kwa kuangalia kitabu cha deni la Grace, inavunja moyo kuona kuwa kwenye siku ya Krismasi alirudi nyumbani akiwa na rupii 9,000. Inamaanisha kuwa alilala na ikipungua wanaume 9 kwenye siku hii ya Krismasi, ili hali familia yake haikuwa na habari hii alipoandikia ujumbe mfupi wa heri ya Krismasi.
Nilikuwa ninalipa deni langu kwa haraka. Nilikuwa najaribu kadri ya uwezo wangu ili nianze kusaidia familia yangu. Unafanya kadri ya uwezo wako na kupeana pesa.
Mara tu Grace alipowasili, Goldie alimnyang'anya pasi yake. Mtego tayari ulikuwa umewekwa. Goldie alimwambia kuwa alikuwa anamwekea salama, lakini hii ilikuwa mbinu ya umilisi. Inawazuia walionaswa kutokana na kutoroka hadi pale watakapokuwa wamemaliza kulipa deni ambalo walanguzi wanasema wanadai. Grace ana deni la rupii 270,000. Kwa wastani hizo ni kama dola za Kimarekani 3,800. Je, hili ni deni tu linavyoonekana au ni mbinu ya kijanja ya kutengeneza pesa? Kwa wastani kwenye mtandao, tikiti ya usafiri wa ndege inagharimu dola 500, visa dola 80, pasi dola 40. Hata ikiwa inajumlisha gharama ya kuishi, faida ya mwajiri ni dola 3,000 ikipungua. Huo ni unyanyasaji. Africa Eye ilipoangalia maelezo ya malipo ya usafiri wa ndege wa Grace, tuligundua kuwa ilinunuliwa kwa stakabadhi za kuibwa. Ilifichuka kuwa Goldie alitumia mwizi wa mtandaoni wa Delhi kuipata tikiti hii. Walanguzi hawakulipa hela zozote kwa usafiri huu. Kisha wanamdai Grace awalipe hela ambazo zilifanywa nyingi kupindukia. Kwa miezi 6, Goldie aliwalangua wanawake watano, akipata karibu dola 15,000 kama faida. Kwa wafanyikazi wa ngono chini ya uangalizi wa Goldie, kila kitu kinahusiana na pesa na udhibiti.
Kulikuwa na makataa, hivyo ilikuwa lazima tuwe nyumbani kufikia saa 5 asubuhi. Nikitoka nje ya nyumba, niwe nimeenda tu dukani, dakika 5 baadaye, uko wapi? Lazima urudi. Kama hurudi, yule ambaye mko naye akupe pesa za shoti moja na hesabu 1,000.
Shoti au kifupi ni lugha ya mtaani ya ngono na mteja. Hulka ya kazi ya Goldie haikumhurumia yeyote. Mchana na usiku wafanyikazi wake walitarajiwa kuleta pesa. Jioni, wanawake hawa walifanywa kutafuta wanaume kwenye baa za kuchukuliwa ambazo zilijulikana kama jikoni.
Vaa viatu vyenye visigino virefu kwa sababu ukimwendea kifupi kwenye barabara ya Delhi hutarudi hapa kwa sababu hatutakuwepo. Mnaondoka saa ngapi? Sasa hivi. Vaa nguo nzuri tu. Ukitoka huko njoo moja kwa moja jikoni.
Nyumba nyingi kusini mwa Delhi ni za Waafrika kutoka kila sehemu barani. Wanaenda jikoni kujumuika na wengine, kisha wanaume wanaweza kupata wanawake wa kulala nao. Grace alitupeleka Paris na jikoni kwa Karo kwenye maeneo ya Tughlakabad.
Wewe kiriza tu kengele, watafungua.
Jikoni ni baa zisizo halali.
Kuna ulinzi wa hali ya juu na kuna CCTV kuwaangazia wageni wasiotakikana na macho ya upelelezi.
Nilipoenda huko siku ya kwanza, niliangalia na kuwaona wasichana wengi sana. Na unachotakikana kufanya ni kuketi chini, kisha mwanaume atakuja na kukuchagua. Atakuja tu akuchague, kama vile unapokwenda sokoni na kuchagua viazi. Atakuja na kusema, nampenda huyu, ninaenda na huyu.
Tunapoendelea kunasa filamu, mmoja wa wateja wa zamani anamwendea Grace.
Twende nyumbani.
Nina mtu sasa hivi.
Achana na huyo mtu. Tikisa mwili wako, tikisa mwili wako.
Tulipokuwa Paris jikoni, tuliwaona waajiri wa Grace, Goldie na Princess, wakimtazama mmoja wa wasichana wao akitafuta wateja. Grace hawezi kusahau usiku wake wa kwanza jikoni.
Kwa kawaida, mwajiri ndiye anampeleka msichana mgeni jikoni, lakini mimi nilienda na dada zangu. Kisha nilipokuwa naenda msalani, mtu fulani aliniuliza, pesa ngapi?
How much? I told the guy, wait.
Nilimwambia huyo mtu, subiri, subiri naja sasa hivi. Sikuelewi. Nilienda kwa rafiki yangu na kumuuliza, ananiuliza ni pesa ngapi? Nimwambie nini? Akaniuliza, ni kwa usiku mzima ama ni shoti? Hapo ndipo nilifahamu vizuri, haya ndiyo mambo unayojiingiza kwayo.
And then
Mara tu nikaanza, unataka kunilipa rupi 1,000?
1,000.
Rupi 1,000? Sawa, yani hamna tatizo, rupi 1,000. Utalala na wanaume wangapi hadi ufikishe rupi 270,000?
Wakati wa uchunguzi wetu tuligundua ikipungua jikoni 15 katika mitaa ya kusini mwa Delhi, ambapo wanawake wengi wa Kiafrika wanalazimishwa kuiuza mili yao. Tulipokuwa tukinasa filamu hii kwenye wilaya ya Tughlakabad, jikoni za Paris na Karo zilifungwa ghafla kwa siku 4 bila maelezo yoyote kutolewa. Baada ya saa chache, jumbe zilianza kutumwa kwenye makundi ya WhatsApp ya sehemu hiyo. Zilipewa mada Eddie, mwenyekiti. Mwenyekiti Eddie alionekana kuhusishwa na kundi lililoitwa AINSCA, The All Indian Nigerian Students and Community Association. Kengele ilikuwa imekirizwa. Tulikuwa tumenasa filamu ya mabango ya uchaguzi wa AINSCA yakiwa yamebandikwa kwenye milango ya jikoni kadhaa. Kwenye mitandao na kote India, AINSCA inajulikana kama kundi la kitaifa linalojihusisha na shughuli ya kuwaunganisha na kuwasaidia wanafunzi wa Kiafrika wanaosoma ng'ambo. Kisha tukapata toleo hili chini ya bendera ya AINSCA likiwa limeidhinishwa na ubalozi wa Nigeria. Na Eddie alikuwepo hapo, ametajwa kama mwenyekiti wa kamati tekelezi ya Tughlakabad, ikiwa ni pamoja na taarifa juu yake. Lakini Grace alimjua kwa majukumu tofauti katika jamii.
Huyu ni mwenyekiti. ASCA ninayoifahamu ni ya kulinda mji. Sikuwahi kufikiria ni watu ambao wangependa kutambuliwa na umma.
Kwa nini hivyo? Mwenyekiti yuko juu ya kila mtu, sio? Yuko juu ya kila mtu.
Kama kuna mtu juu yake, basi hawazungumzii kama yeye, kwa sababu yeye anaonyesha ukubwa.
Eddie alionekana kuamrisha mambo na baadaye akaanza kujipiga kifua kuwa alikuwa amefunga jikoni kama maonyesho ya uwezo wake.
La muhimu ni kuonyesha kujuta. Hamna aliye na umuhimu zaidi ya mwingine. Nilifunga hizo jikoni, nilizifunga kwa sababu walionyesha kujuta. Wameomba karibu kwa siku 5, kila siku wakipiga simu wakiomba. Hivyo niligundua kuwa wameonyesha kujuta.
Ndiyo.
Sisi si miungu, wao ni binadamu. Haijalishi uwezo wa vitu tulivyo navyo, tunapaswa kusahau.
Kabla ya jikoni kufunguliwa lazima walipe. Lazima walipe faini. Na kuna faini nyingi sana ambazo kwa kawaida hulipwa. Kwa mfano, unaambiwa ukivunja sheria hii unalipa faini. Ukivunja sheria hii unalipa faini.
Hivyo Eddie alikuwa anafanya kampeni za kusafisha jikoni au kulikuwa na kitu kilichokuwa kinaendelea? Jibu la hilo litakuja baadaye. Na kufungwa ulikuwa muda kidogo wa mapumziko kwa wanawake kama Grace.
Nilirejea nyumbani siku hiyo. Nilikuwa nimeenda kufanya kazi kwenye sehemu fulani na nilikuwa nimelala na wanaume wengi sana. Nilirudi nyumbani nikiwa na rupi 10,000. Siku hiyo nilikuwa ninahisi vibaya, sikuwa sawa. Nilikuwa ninatokwa na damu, ingawa sikuwa kwenye siku zangu za hedhi. Hivyo nikamwambia hapana, siwezi hata. Kuketi ni tatizo, kula, kulala ni tatizo. Nikienda kutabaliwa, ninahisi maumivu sana. Nilimpigia Goldie simu, nikamwambia kuwa kuna mwanamume fulani anakuja. Hebu wazia, alinilazimisha kulala na jamaa huyo.
You have to go and work.
Kwa hivyo nilienda tu naye, na katika shughuli yote hii nilikuwa ninahisi maumivu makali. Nilikuwa ninalia tu.
Just crying and
Hivyo ilinibidi kujifanya niko sawa, ili hali sikuwa. Hivyo singeweza kujifanya tena. Ilikuwa samahani.
Hapana, ni sawa, bila ya samahani.
Singeweza kujifanya tena. Maumivu yalikuwa mengi sana, hadi nikaanza kuwaza ni nani atakayenihurumia, ni nani angalau ata.
Umoja wa Mataifa unataja ulanguzi wa ngono kama kuwaajiri na kuwasafirisha watu kwa kuwadanganya au kuwalazimisha kufanya hivyo kwa malengo ya ukahaba na dhulma za kimapenzi. Ukweli unauma. Grace alituonyesha picha na jumbe za sauti kutoka kwa mtandao fiche wa India wa wanawake waliouzwa kufanya kazi ya ngono. Na hapa pia Ainska inatajwa. Grace alinitumia sauti hii ambayo ilirekodiwa na rafiki yake. Ili kuuficha utambulisho wake, nitawaambia anachokisema. Mwanaume aliye upande wa pili wa simu anaonekana kukasirika sana na anamwambia ni baina yake na Ainska. Ni wao watakaoamua ugomvi baina yake na mwajiri wake kuhusiana na pasi yake na deni. Anaonekana kukata tamaa na anawauliza, mnanidai pesa ngapi? Mnanidai pesa ngapi? Anataka arejeshewe pasi yake. Yalikuwa mazungumzo ya kurushiana maneno. Anasema, tayari umeshanipiga na sasa unanitishia kuniua. Baadhi ya jumbe zilikuwa za wanawake wenye huzuni ambao walikuwa wameuzwa kwa wateja wengine kwenye mji mwingine maisha yao yote.
Alikuuza kwa mwanamume? Ndiyo.
Niliuzwa, lakini hilo ndilo jambo baya zaidi kuwahi kutokea maishani mwangu. Alikuwa anafanya mapenzi na mimi huku akisema hayo ndio malipo ya deni langu.
Inahuzunisha, wakati mwingine jumbe hizi ziliambatana na habari za kuvunja moyo. Video ya mwanamke aliyeuzwa ambaye alijitoa uhai, na nyingine ya mfanyikazi wa ngono auawa danguroni. Ajabu ni kuwa maoni mengine yaliyowekwa hapo hayazungumzii maisha yaliyopotea bali faida zilizopotea.
Maskini hakuwa amemaliza kulipa deni la mwajiri wake. Mwajiri akapigiwa simu.
Mbali na hatari ya kuumia kimwili, shinikizo la kiakili pia huumiza.
Nilipokuja India kwa mara ya kwanza, nilikuwa nakunywa pombe nyingi sana. Hii ni kwa sababu sikuwa nimezoea maisha haya mapya na haikuwa rahisi kufanya kazi ukiwa sawa. Unajua, unapoenda, unaenda kulala na mtu ambaye hamjajuana naye awali. Hamjuani na kinachowapeleka huko ni ngono tu. Kwa hivyo ni vigumu mno. Haswa ukiwa sawa, unajiona ukifanya hivi si rahisi. Sikutaka kuwa katika hali ya kawaida nikifanya hayo. Nilitaka kuwa mtu tofauti kama yule asiye katika ulimwengu huu kabisa, yaani sipo. Hivyo nilikuwa nakunywa sana.
Grace amepigiwa na rafiki zake kutoka Kenya ambao wameshawishika kuja India kutengeneza pesa.
Kwa nini mnasikika kama mnaokuja kwa namna ile ile niliyokuja? Kwa nini mnasikika hivyo? Sitaki mje. Tafadhali msije. Msije India. Msije tafadhali. Kama kweli mnanipenda, msije India. Tafadhali. Mambo mnaoniambia ni yale yale walioniambia.
Hivyo hivyo. Nikaambiwa nalipa
Niliambiwa nilipe shilingi 270,000 za Kenya. Nilipofika hapa, nililipa shilingi 400,000 za Kenya. Rafiki yangu, hiyo ndiyo biashara.
Mamsi ni biashara wanafanya.
Unaambiwa unaenda kufanya kazi tofauti, unaishi kufanya ukahaba.
Unafanya umalaya, mam, sikudanganyi.
Sisemi uongo. Sawa, tutazungumza baadaye.
Tutaongea, mam.
Wajua, nilimwambia nataraji huji kufanya ninachokifanya. Akasema hapana, kwa sababu mimi nilikuwa nimemwambia mara tu nilipofika, kisha nikaona nilichokuwa nikifanya. Niliwaambia si kile mnachofikiria. Nikija, rafiki zangu pia wanataka kujiunga nami, hivyo lazima niwaambie ukweli.
Grace alijipata taabani kwa simu nyingine kama hii. Alimwambia rafiki yake asije India baada ya kumuunganisha na mwajiri mmoja hapo. Alilalamika, kisha Grace akaitwa kwenye mkutano na mwenyekiti wa Ainska, Eddie. Eddie anamwamrisha alete mwanamke mwingine ili achukue nafasi ya yule ambaye mtandao wa biashara ya ngono umempoteza.
Nataka unifanyie jambo moja. Kutokana na unayoniambia, unao marafiki na bado una wengi. Mshawishi mmoja. Ona kiasi, hii ni hasara kubwa sana.
Si sasa hivi. Wajua nilipoteza ninaofahamu. Tatizo ni kuwa nilisahau nambari zangu za siri za kuingia kwenye Facebook. Ilinilazimu kuanzisha akaunti nyingine ya Facebook.
Unaanzisha akaunti nyingine ya Facebook kuwatafuta marafiki zako? Ninakupa hadi mwisho wa mwezi. Tafuta mwanamke, mshawishi. Wacha kuambia watu kuwa India ni mbaya. Wewe si muumbaji wao na si hatima yao. Ni Kenya ambayo ni ngumu. Watu wanafaulu kimaisha hapa pia. Ushawishi mmoja kwa ajili yako na ushawishi mwingine kwa ajili yake.
Na Eddie hasiti kumkumbusha Grace kuwa amewarudisha wanawake wengine waliouzwa kwenye laini, akiwepo Purity ambaye alimkimbia mwajiri wake Sonia.
Mambo huwa hivi wakati mwingine. Unamfahamu Purity wa Sonia? Mtu mwingine alimtengenezea pasi, akafanya kila kitu, akamkatia tikiti, akaja kwenye uwanja wa ndege, kisha akatoroka na kurudi. Tulimkamata baadaye. Sasa hivi yuko nyumbani kwa Sonia. Lazima alipie gharama ya kumtengenezea stakabadhi zake. Lazima amlipe Sonia.
Grace hakushangaa kuwa alikuwa ameitwa na Eddie.
Unampelekea kesi yoyote, unamnunulia kitu, unampa pesa ili akusaidie. Wanaenda kwake na kumlipa, kisha anahakikisha kuwa huyo mtu hapati amani.
Not in peace. The Aska is like that.
Aska ni kama timu ambaye msichana mgeni anapoletwa na mwajiri wake ana tatizo naye, analalamika kwenye timu ya Aska.
To the Aska team.
Hivyo inaonekana kwamba Ainska ni beji tu ya heshima ya umma kwa Eddie. Chini yake ni mwanamume ambaye yuko kwenye kitovu cha mtandao wa biashara ya ngono inayohusishwa na Kenya, na hapa anajulikana kama mlanguzi wa ngono.
Na amewalangua wasichana wengi, wengi sana. Wasichana wote wa Eddie, wote kabisa ni wa Kenya.
Baada ya makataa ya kumleta rafiki kupita, Grace lazima akabiliane na Eddie. Ghorofa ambayo Eddie anaandaa mkutano ni danguro linalofanya kazi, makazi ya kundi lingine la wanawake waliolanguliwa kufanya kazi ya ngono kutoka Kenya. Anaona njia ya Grace ya kutatua mahasibu yake kwa kuwalangua wanawake wawili. Wa kwanza kumlipa mwajiri ambaye amekasirika na wa pili wa kuanzisha biashara yake mwenyewe. La sivyo, deni lingine litamwangukia.
Unatafuta pesa, unamlipa. Hivyo ni sawa.
Nitamlipa kwa pesa ngapi sasa?
Tutaangalia pesa alizotumia kisha tuone tutafanya nini. Sitatoa wazo kuwa utalipia kila kitu. Labda tutaigawanya mara mbili au tatu. Unaelewa sasa? Angalau uonyeshe kujutia kuwa haikuwa kimakusudi.
Sawa.
Sawa. Unaelewa ninachokisema sasa?
Grace sasa ana masharti mapya ya kutafuta mwanamke mpya au alipe faini. Kisha namna ya kukwepa haya inakuja. Mwishowe Grace amelipa deni lake na kuirudisha pasi yake. Lakini hili linaleta tatizo lingine.
Baada ya kumaliza deni langu, sikujua ni furahi au nihuzunike. Sikuwa huru kwa sababu nilikuwa ninaishi kwenye nchi ya kigeni, pasi yangu ikiwa imepitwa na wakati. Lazima niwakwepe polisi kila siku. Sijui hata namna ya kwenda kwenye ubalozi.
Grace alikuja kwa viza ya kitalii ya siku 60 ambayo sasa imekwisha. Sasa hivi yeye ni mhamiaji haramu anayestahili kukamatwa na kurejeshwa na pia kupigwa faini na serikali ya India kwa kuzidisha muda ulioruhusiwa.
Na ni lazima nifanye kazi ili niweze kuhifadhi kiasi fulani. Na wakati huo ambapo ninafanya kazi, ni lazima nilipie nyumba yangu hapa India. Wakati huo huo, naisaidia familia yangu Kenya kwa sababu ninaye binti yangu. Kwa hivyo, hayo yanazidisha siku zangu India kuwa nyingi zaidi na zaidi.
Kwa wengi wa wanawake waliolanguliwa, maisha baada ya ngono za kulazimishwa yanamaanisha kukubali kuwa umenaswa na kuwa mwajiri wewe mwenyewe. Hivi ndivyo mtandao unavyokuwa kutoka kwenye kizazi kimoja hadi kingine chenye dhuluma, kwenye chimbuko la familia yenye ufisadi.
Hapa kuna mwanamke ambaye anakuleta India, ambaye ni mama yako wa India.
Indian mom. And then there is the one who
Yule aliyemleta ni bibi yako. Mnaoletwa pamoja na wao ni dada zako.
Sisters. The name might
Jina laweza kuonekana la heshima kama mama,
but it's
lakini kwa utambulishi, huyu ni binti ya mtu fulani.
This is someone's girl.
Namna ile ile ninayomwita Goldie Mama, ninamwita Princess Mama pia, kwa sababu nilipokuja India nilionyeshwa kuwa wao ndio mama yangu na Anita ni bibi yangu.
She's my grandmother.
Maneno haya ya kuhusiana ni ya kuleta tu udhibiti. Anita alimleta Princess India kufanya kazi ya ngono, kwa hiyo ni bibi yake, chimbuko la hii familia ghushi ya wanawake wa Kenya waliolanguliwa.
Nyumba imejaa. Hata Anita yuko hapa, bibi yangu. Nakwambia. Princess, Grace ni binti yetu.
Wewe ni mama yangu, mimi ni bibi yako. Mimi ni binti yake, sisi sote ni binti zake.
The name
Jina mama halikumaanisha kuwa atakaa nanyi kama mama.
Treats you like a mom.
Kinachomjalisha ni zile pesa ambazo lazima umpe.
Africa Eye kisha ilimuuliza Grace awaendee Goldie na Eddie akitaka wamshauri namna ya kuwa mwajiri. Tulitaka kuona kama uchu wa wanaoajiriwa upya utaonyesha jinsi mtandao huu unavyofanya kazi. Lakini hii haikosi hatari yake.
Kwanza nilikuwa na uoga. Sikuwa na hakika nilitaka kulifanya hili. Kwa sababu sikuwa najua haswa nikifanya hivi itanigharimu kiasi gani. Lakini tunapoendelea kufanya, ninaendelea kuzoea zaidi. Ninakuwa na nguvu zaidi na kuwa na ujasiri zaidi. Wajua, ninawafahamu watu ambao ninawauza. Naam, ninawafahamu kwa sababu nimekaa na wao na ninawafahamu. Nikifanya hivi, nitakuwa na amani kweli? Sifanyi jambo baya, ninafichua tu kile kinachofanyika. Ninafichua tu yale ambayo yamefichwa.
Kwa sababu sasa Grace amelipa deni lake, angekuwa mwajiri kama Goldie. Anamtembelea. Anapokuwa anasuka nywele zake, anamuuliza Goldie mbinu za kuwalangua wanawake.
Wajua mama, sijawahi kununua msichana. Mama, nimechanganyikiwa. Akija mtanisaidia kuzungumza naye?
Bila shaka tutakusaidia. Utuite tu atakapokuja.
Na pasi?
Chukua pasi yake umwambie kuwa unamwekea kwa usalama wake. Ambapo pia ni ukweli, yani kama kukitukia jambo. Unaweka pasi yake. Mfanyie tu vizuri.
Naelewa.
Najua. Sawa.
Nitakupa mtu wa kukusaidia mambo ya pasi, lakini unahitaji kuwa na kila kitu.
Grace anauliza itagharimu pesa ngapi?
Ili kutayarisha pasi, itabidi niulize mwanzo. Lakini shughuli nzima hii, kama hana pasi, itagharimu 80,000.
Kama hana passport,
80,000.
Goldie anaahidi kumpa Grace nambari za ajenti wa usafiri wa Kenya ambaye atamsaidia kuwalangua wanawake.
Sawa, utanipa hiyo nambari basi?
Nitakupa.
Huyu mtu wa Goldie ni yule yule aliyemsaidia Grace kuabiri ndege kwenda India. Ajenti wa usafiri wa ulanguzi ambaye anatoa stakabadhi bandia za usafiri na kurahisisha masuala ya visa. Grace anafichua mtandao wa kihalifu ambao umeundwa na kujipanga vizuri unaowahamisha wanawake wa Kiafrika India. Ili kuufichua mzunguko huu wa kijanja, tulimuuliza Grace aende hadi juu na hadithi yake hii ya kutaka kuwa mwajiri.
Hello.
Vipi? Hujambo?
How are you?
Sawa, kuna jambo nataka tuzungumze kulihusu.
There's something I wanted to talk to you about.
Nataka kuleta msichana wangu.
Yeah, I want to bring my girl.
Sawa.
Hivyo, nilitaka kukutana na wewe nikuulize.
So I wanted to meet you and ask you.
Sawa, nitakupigia simu nikiondoka.
Okay, I'll call you when I'm leaving.
Haina tatizo.
Okay.
Sawa.
I'm scared.
Naogopa.
Of course I'm scared. Of course I can't.
Bila shaka naogopa.
I'm just nervous.
Siwezi. Nina wasiwasi. Nina wasiwasi sana kwa sababu yeye ni...
Because he's a very... Yes, I don't know how to describe him, but so nervous.
Sijui nitaelezaje kumhusu, lakini nina wasiwasi sana.
This time around, I'm not going to do it for me.
Wakati huu, sifanyi hili kwa niaba yangu.
I'm doing it for someone else.
Nitafanya kwa ajili ya mtu mwingine.
I don't want anybody else to go through what I went through.
Sitaki mtu mwingine apitie yale niliyoyapitia.
And I want this whole thing to
Na nataka mambo haya yakome.
Grace yuko njiani kwenda kwa Eddie, mwangalizi wa biashara ya ngono Tuglakabad, kufunua zaidi kuhusu nafasi yake katika uhamishaji wa wanawake hadi India.
Vipi? Niko mlangoni. Sawa, wamefungua.
Okay. Sasa sweetheart.
Vipi mpenzi, ulikuwa unalala?
Ulikuwa umelala? Umepotea. Pole nimekuamsha.
Nimekuamsha?
Ndiyo.
Umepotea? Guy.
Nimetoka kwenye duka la mvinyo, nikamnunulia baba yako mvinyo.
Toka wine shop kuna nini?
Nataka kuomba msaada kutoka kwako.
Nilikuwa nimekuja kuongea na babako.
Hivyo, sikutaka kuja mikono mitupu.
Sasa nimesimama.
Naam.
Za kwako lakini
Niambie, nashukuru. Una wasichana wawili au mmoja?
nina mmoja tu.
I only got one.
Mimi humsaidia mtu ambaye anataka kujiendeleza. Lakini mimi huwa napinga wale wanaotaka kuharibu vijiji.
Eddie anajitolea kuongoza katika kumsaidia Grace kumlangua mfanyikazi wake wa kwanza wa ngono.
Tunaweza kumshughulikia msichana kwa sababu utakuwa na msichana wako wa kwanza. Kama ungekuwa umepata msichana awali, ningekuambia upeane huyu. Lakini kwa sababu hujawahi kupata msichana awali, nitakushughulikia huyu. Akiwasili, utakuwa na njia ya msichana mwingine tena.
Eddie anakubali kuvunja sheria na kusaidia kumlangua msichana wa Kikenya hadi New Delhi kwa ajili ya Grace.
Ni mambo gani ya kufuatwa ya kuleta msichana?
Okay, so what's the process of bringing a girl?
Sijafahamu lolote.
I don't know anything.
Kuleta msichana unatumia maajenti?
Sifahamu.
No. I don't give money to agent.
Humpi msichana pesa, unawapa maajenti.
Oh, to a girl. I give to agent.
Hata kama kuna mtu anakuja Nairobi, maajenti wanatengeneza pasi, hata vyeti vya kuzaliwa tunatengeneza hivyo kwa kutumia pesa hizo.
Asante.
Umefanya jambo la busara kuja kuzungumza na mimi. Unawasaidia kuwa matajiri, wanakusaidia kuongeza kile ulicho nacho. Ndio sababu ya kuja kwa hawa wasichana.
I lost that, but I'm going to buy you another one.
Wanaondoka wakiwa wameelewana. Grace anampa mwenyekiti ada yake ya kawaida ya rupii 2,000.
It's okay. Just the little I have. Thank you so much for the advice and for the help.
Nina hii kidogo kwa ajili yako. Asanti sana kwa ushauri na usaidizi wako.
Thank you.
Asante. Kama kuna mtu aliyenifanya kuogopa hapa India, ni huyu mwenyekiti.
One person that scared me so much in that India was that chairman guy.
Tangu wakati nilipoondoka kutoka nyumba ile na ile kamera, nilikuwa na wasiwasi kutokana na uoga.
From the time I left the house with that camera, I was so nervous. I was so scared. I thought he would notice.
Nilidhani kuwa atagundua.
Every day, Africans come in from Tanzania, from Uganda, from Kenya.
Kila siku Waafrika wanaingia kutoka Uganda, kutoka Tanzania, kutoka Kenya. Kila siku ninasikia kuwa kuna msichana mgeni ambaye amekuja.
Every day I hear there's a new girl who has come. So I just want my fellow girls out there to know, before you go to any country, be sure what you...
Hivyo, ninataka wasichana wenzangu walio huko nje kujua, kabla ya kwenda kwenye nchi nyingine, kuwa na hakika unachoenda kufanya huko.
Mwishoni mwa uchunguzi wetu tulitaka kumkabili mwenyekiti. Mtayarishi wetu alijifanya kuwa mpenzi wake Grace na ambaye ni tajiri, akamwomba Eddie wakutane kwa mkutano wa kibiashara wa kila chakula cha mchana.
Vipi za asubuhi?
Nzuri, sijui za kwako.
Nashukuru. Usiku wako ulikuwa salama?
Naam, na wako?
Niko salama, niko salama. Nilitaka tukutane kwa chakula cha mchana, kama ni sawa kwako. Tukutane kwenye soko la Defense Colony.
Eddie.
Hi.
Vipi? Hujambo?
Sina neno.
Vizuri. Jina langu ni Nyash Kadandara. Natoka BBC Africa Eye. Tuna ushahidi dhidi yako na tunataka kuzungumza na wewe juu ya biashara ya ngono ambayo ulihusika nayo.
Biashara ya ngono?
Biashara ya ngono ambayo unahusika nayo.
Kivipi?
Wanawake wanatoka Kenya hadi India kufanya kazi ya ngono. Wanalazimishwa kufanya kazi katika jikoni ambazo unaziendesha.
Siendeshi jikoni. Nisikilize. Mimi ni mwenyekiti wa Waafrika wote India, sawa?
Je, AINSCA inafahamu unayoyafanya?
Hiki ni kitambulisho changu cha AINSCA.
Hivyo unajivunia kuwa mwanachama wa AINSCA. Hivyo AINSCA inafahamu kuwa unawateka na kuwadhulumu wanawake katika kufanya kazi ya ngono.
Sifanyi hivyo.
Una uhakika?
Ndio, 100%.
Tunao ushahidi dhidi yako. Tuna ushahidi ukisema kuwa utatayarisha wanawake kuwa watatoka Kenya na kuja India kwa kazi ya ngono.
Unaweza kunionyesha ushahidi?
Tunaweza, tunao papa hapa.
Wacha nione.
Hii ni haki yako ya kujibu ili uje ujibu kwa BBC. Tunayasubiri majibu yako.
Sawa sawa.
Siwezi kuamini kuwa alikuwa na kitambulisho cha AINSCA na alikuwa na kiburi. Ndiyo, mimi ni sehemu ya AINSCA na hakuna ubaya wowote kwa yoyote ambao nimefanya. Hata alikana kuwa hakusema lolote. Africa Eye ilimtafuta Eddie Anide mara tatu kujaribu kumuuliza aeleze nafasi yake katika biashara ya ngono ya wanawake kutoka Kenya hadi India. Hakutoa maelezo yoyote ya kuridhisha katika madai yetu, lakini alikana kuhusika kivyovyote katika ulanguzi huu na anasisitiza jikoni zilifungwa na polisi wa hapo. BBC pia iliwatafuta maafisa wa AINSCA huko Delhi. Hivi ndivyo walivyosema. Tunafanya kazi kwa ajili ya raia wa Nigeria walio India. Bwana Eddie Anide ni mwenyekiti wa jopo kazi letu Tughlakabad, lakini majukumu yake yamefafanuliwa vyema katika katiba ya AINSCA ambayo kwa vyovyote vile hairuhusu vitendo haramu. Tuliuandikia ubalozi wa Nigeria na haya ndiyo waliosema. Ubalozi wa Nigeria unaitambua AINSCA. Tunafanya kazi na wao kwa sababu ni njia mufti ya kutoa usaidizi wa kibinafsi kwa raia wengi wa Nigeria ambao wanaishi India kwa ushirikiano wao. Hata hivyo, ushirikiano huu unazingatia kikamilifu sheria za India na zile za Nigeria, na pia kwa mujibu wa katiba zao, ambapo hakuna ile inayounga mkono vitendo vya kihalifu kama ulanguzi wa ngono.
Sasa hivi jambo ninalolitaka tu ni uhuru wangu.
Baada ya karibu mwaka, ni wakati wa Grace kuondoka India na kwenda nyumbani kwa familia yake. Africa Eye ilimsaidia Grace kushughulikia hali yake ya usafiri na kulipia faini zake za kuzidisha muda wa kukaa kwa viza ya kitalii. Mwishowe yuko huru. Africa Eye pia iliwauliza waajiri watatu ambao ni Goldie, Princess na Anita kujibu madai yetu ya ulanguzi wa biashara ya madanguro. Wao pia hawakujibu.
Ni vizuri sana kurejea na nimefurahi sana. Niko Kenya, nimefurahi sana.
I am in Kenya. I'm so happy.
Ninahisi vizuri sana, sana sana.
Unahisi vipi ukiwa nyumbani?
So good. So
Sijui, siamini nimeiona Kenya tena. Nadhani nitaamini wakati nitalala na kuamka kesho.
Okay, let me hide behind this.
Mwanangu, Mungu wangu, jamani mwanangu, nimekupeza. Nimewapeza.
Did you see her reaction?